Zinazaa matunda kwa sababu kama sasa hivi kwa kweli zile tena meseji za kutumiwa tumiwa mara kwa mara sasa hivi zimepungua sana, ziko asilimia chache sana. Kwa hiyo sio kama mwanzo. Kwa kweli serikali inajitahidi kufanya kazi yake vizuri.
Kwa upande wangu mimi sioni kama vikipungua hivi, kwa sababu nazionaga zile message na zimeendelea kuwa zikifika, isipokuwa mimi sijawahi kuhangaika nazo.
Kupitia ukurasa wetu wa Facebook, tukianza na Abu Alikosta wa Soko Kuu Majengo Dodoma, anasema zinasaidia kupunguza tu, lakini kumaliza tatizo inaonekana ni safari ndefu, maana wakikamatwa wachache basi waliobaki utafikiri wanalipa kisasi, maana wanaporomosha meseji za utapeli kama zote. Ajabu Sambo wa Dodoma Makole anasema mimi naona hatua zinatosha kumaliza huu utapeli unaofanyika mtandaoni, maana siku nyingi sijaona SMS ikiingia kwenye simu yangu inayosema ile hela tuma kwenye hii namba, na itakuwa vizuri zaidi na sisi kusaidiana na vyombo vya usalama kwa kuchukua tahadhari. Nadhani tukifanya hivi tutaumaliza huu utapeli mtandaoni, huku nanyi vyombo vya habari mkiendelea kutoa elimu ya kukabiliana na janga hili. Isaya Sambo mpenda amani kutoka Dodoma Area D anasema kwa asilimia ndogo sana zinazochukuliwa kudhibiti utapeli kupitia mtandaoni, sina hakika kama kuna ushirikiano wa dhati baina ya wamiliki wa mtandao ya simu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na hisi wamiliki hao wanajali sheria za faragha kwa wateja wao pasipo kujali ukomeshaji na utapeli huo. Ndio maana meseji za tuma kwenye namba hii ama kupigiwa simu, hizo tabia zinaendelea hadi sasa. Tukihitimisha na Ramson Samson Olomi kutoka jamii ya watu warefu Kibaigwa anasema ni kweli inapunguza, lakini haiwezi kumaliza kwa kweli. Ni hayo maoni ya wachache kati ya wengi walioshiriki kwa siku hii ya leo.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.